Alafu mnasikia? Mkimaliza kula hapo mchukue vindoo mwende mkachote maji.
Dada tumechoka.
Hivi jamani, mmechoka, mmerudi shule. Nyewe uko shule mmekaa tu japokuwa mnasoma, lakini hapa nimepika, nimeangalia kutafuta chakula, mmefika mnakula. Kwenda kisimani tu mmechoka.
Dada, sawa tutaenda.
Aya sawa, naomba mfanye hapo muende kisimani. Kwa hiyo nyie muda wote bado mnakula hapo au?
Dada jamani, mpaka tupaliwe.
Mpaliwe nini? Fanyeni kama mwende kisimani, jua linazama hilo.
Sawa.
Dada,
Si ndio tunaondoka hivyo?
Sasa huko mnakoenda mkalale sasa, muwahi kurudi.
Sawa dada.
Asana, natema mate kikauka hapa bado hujafika.
Sawa. Wewe wewe nisikilize. Wewe si ndio ulokubali kwamba dada tunaenda kisimani. Sasa nataka unanisubiri, nakusubiri hapo, shika ile hapo. Nenda kisimani, kaletee lote limejaa mpaka juu, umenielewa?
Hii dada.
Dada nini?
Da.
Mimi ndugu yako.
Lakini wewe dada, wewe ndugu yangu kabisa wa damu, nisaidie.
Kwa hiyo kama mimi ndugu yako nimekwambia nenda kisimani, unaenda wendi?
Dada, mimi nimechoka.
Hata mwenyewe nimechoka hapo, wewe ndio ulokubali. Nimemwambia dada tumechoka, bora ningeenda yeye mwenyewe kisimani. Wewe nenda kisimani.
Nisaidie dada.
Sitaki, nimekwambia nenda kisimani. Na wale wako mwambie dada sijaenda. Takuonyesha. Nenda kisimani. Na wale wako uchelewe huko. Utakuja kunijua mimi nani? Na kusubiri hapa. Utakuja uvuta mashavu yako hayo. Lione sura lake kazeluzelu. Sijui umezaliwa juma ngapi mtoto wewe. Nikijua siku ulozaliwa na kutungia hadi jina. Pumbavu wa tabia wewe.
Dada, nimeshakuja.
Ah, ndio sogea. Vipi mwenzangu unakuja na moja?
Dada, mimi mawili siyawezi.
Afu mtoto wa kike, mbona jilegeza kama hivyo mdogo wangu? Sasa nisikilize. Ili hapa la kwangu, rudia la kwako. Na ukichelewa hata dakika moja, mata yakikauka unalia. Ukichelewa hata dakika hii utaenda kusemezana na dada huko.
Dada. Dada, naomba kanisaidie.
Niwasaidie mimi nakujua. Kachukue na kusubiri hapa.
Mimi nimechoka dada.
Mimi nimechoka hivyo kwa mdogo wangu, umesikia eh? Na sura kazeluzelu.
Dada, nisubiri basi.
Na kusubiri, ila ukichelewa hata dakika moja utaenda kusemezana na dada kule. Changamka. Jilegeza legeza. Mtoto wa kike. Yaani nikae hapa na Subiri wewe zeluzelu. Sina akili au. Sasa hapa naenda nyumbani, naenda kuchongolea wewe. Unakuja unakokota unakokota, utajua mwenyewe na maisha yako. Mbavu.
Wewe mbona uko yako vipi?
Leo nimemwacha kwa anacheza mpira kama unavyojua mimi sina hata mambo ya kucheza mpira. Nimemwacha kwa anacheza mpira.
Aha, kwa hiyo ndo anafanya mbivu mbivu sana eh?
Wewe acha tu.
Sasa ngoja hapa atarudi.
Na wala nimekimwambia kwamba tuondoke nyumbani. Bwana yeye nenda, mimi nacheza, nitakuja baadaye. Nimemwacha.
Sasa muache atafika.
Mikwaju leo, mikwaju leo, mikwaju. Alafu nitacheka maana huzuni yake furaha kwangu. Sijui furaha itakuwa huzuni.
Mbona bila udumu peke yako, mwenzako yule kwa?
Dadangu ameondoka. Shikamoo.
Marahaba. Kwa hiyo utaliweza peke yako hili?
Naweza.
Ah, sawa. Sasa mdogo wangu sikiza. Mimi na hela kidogo hapa 2000 nadhani itakusaidia hata kesho shule. Umeelewa? Ndio hapo.
Asante.
Usijali. Hiyo utagawana na ndugu yako kesho shule. Sawa, umeelewa mdogo wangu?
Sawa.
Basi sawa, ukienda msalimie dada.
Aya, asante.
Haya, kwa heri.
Dada. Ah, njoo mdogo wako ndo kafika sasa hivi.
Wewe tena cha uvivu ehe, muda wote ulikuwa unafanya nini?
Dada.
Dada nini na wewe unataka kumdanganya tena dada yangu, ulione sura. Huyu hapa Mungu kama nini hata usimsikilize. Huyu akili zake namjua. Mchonganishi kama nini? Hata usimsikilize.
Yaani mwatu makisimani mkachote maji mmeenda kucheza na sasa hivi. Mwenzako karudi muda tu rudi sasa hivi. Sasa kuanzia leo hapa. Kuanzia ni sasa hivi ukiingia ndani kwenda kulala. Mlo kwako upite. Si unanielewa?
Dada, nitaendaje kesho shule bila kula usiku?
Utajua mwenyewe.
Nisamehe dada.
Sikusamei. Na si kesho utajifunza. Nikiongeaga mimi unisikii. Sasa sikia nikwambie kitu. Kuanzia leo haya mashavu na yaani haya mashavu yasijae chakula kwanza, na kuanzia leo usiku ukiingia ndani unaenda kulala tu. Mle kwako upite. Na hisi utajifunza. Kesho wewe kurudi kisimani. Nenda kacheze tena kesho. Nikusamee nini? Na humu ndani yaani uingie ulale, sio kae, uingie ulale. Sitaki nione sura yako sasa hivi. Haya, pita ndani ukalale. Asa nikukute macho huko ndani. Mtoto mwingine sijui ipoje, yaani na kisimani naenda kulala. Yaani na wewe sitaki nikuwa unaudia. Kuwa hivyo hivyo. Olako mfuatishe huyu.
Ah, mimi hata sijali.
Beba maji tuondoke ndani. Sasa hapa wadogo zangu mwenyewe nendeni shule. Sina hata pesa ya kuaga kwenda matumizi.
Dada jamani, tunaenda bila la shule dada.
Sasa wadogo zangu mimi nitafanyaje na sina pesa? Nyinyi nendeni shule, mimi hapa natoka na mihangaiko yangu. Nikirudi napika, nyinyi mkirudi shule mtakuta chakula tayari.
Sawa dada, sisi tunaenda shule lakini tukirudi tukute chakula.
Msijali wadogo zangu.
Sawa, bye dada.
Haya, masomo mema.
Kwa.
Yes. Vipi bwana?
Da, safi vipi ndugu?
Safi kwema.
Kwema kabisa.
Naona uwepo. Asubuhi bwana.
Asubuhi tena mguu wa kutoka kaka.
Umekucha?
Umekucha kabisa. Kwema. Karibu bwana.
Poa bwana.
Hata sina hata viti hapa.
Sema nini mwanangu? Mimi nimekuja hapa, nilipokuona pale nikakumbuka kuhusu ile swala yule mtoto Ade. Unajua nini mwanangu? Yule mtoto ni mwanafunzi. Alafu ukiangalia yule mwenzako, yani ile siku unaongea tu pale wewe una pampu kwanza unamtaka sijui nini sijui nini. Nikaona sio kweli. Pale sijui ulivuta siku ile mwanangu.
Hapana mwanangu.
Hujavuta? Sasa mbona ulikuwa vile?
Sio vitu vyangu.
Kwa sababu mimi nilikuwa nakuelekeza lakini uelewi, nakuelekeza uelewi. Yule mwanafunzi mwanangu, tenda kuongea na picha ya Mama Samia. Acha hizo mambo, afu ukiangalia sasa yule mtoto mamake amefariki, babake amefariki, ni yatima, wanaishi na dada yao. Imagine kama wewe wangekuwa wadogo zako wale mwanangu, ingekuwaje?
Dada, kuna kitu nataka kukuambia.
Chap, muda unaenda.
Dada, muda ule jana natoka kisimani, kakutana na kaka Mavululu. Kanigea hela, akasema nigawane na wewe.
Kakupa shilingi ngapi?
2000, lakini kuna kitu mimi nataka nikuombe.
Chapu.
Dada, naomba mimi wewe nikugae jelo, mimi nibakie na buku jelo kwa sababu jana usiku sijala.
Hebu nione kwanza.
Ni hapa.
2000. Ambayo buku ilitakiwa yeye yangu na buku yako. Sasa sikiliza mdogo wangu.
Mwanangu, kwa kweli mimi mambo nilishaacha. Yaani mimi nilivyokaa mwenyewe nikatulia, nikaona kweli sio vizuri kuwafanyia vile, kwa sababu wale sisi wanahitaji wapate faraja ya jamii na wazunguka. Alafu ukifikiria yule kama unavyojua ni mwanafunzi, alafu bado tena ni mdogo. Kwa mimi tuseme sijui tu ni ibilisi alinipitia siku hiyo, sikujua kwa kweli. Kwa hiyo tu yani ni kwamba ninachoshukuru cha ziada ni kwamba nimepata rafiki mwema, maana rafiki mwema ni yule anayekuongoza katika kufanya mambo mazuri na wala sio mambo mabaya. Kwa kweli mimi nashukuru Mungu kanijalia. Ila tu mimi nakuahidi hizo mambo nimeshaachana nazo, kwa sababu sikuona kuna chochote cha ziada kuendelea sijui na nini. Mambo yanaweza yakawa ni mengi sana, afu ukifikiria vile vitu vipo, afu wapo wengi sana ukiachana na vile yani. Kwa mimi tu nashukuru kwa hilo. Kwa kweli nilivyokaa siku ile nimerudi nyumbani nikakaa nikasinzia, nikatulia mwenyewe, akili yangu ikanijia, ikaniambia hapana usifanye hivyo. Of course mimi mwenyewe moyoni inanigusa. Na sitaki tena kufanya hivyo na sifanyi, mimi nakwambia.
Kweli mwanangu?
Kweli nishaachana nazo, wewe amini. Kwani uniamini?
Sema mwanangu, kama ulivyoongea siku ile pale mwanangu ulikuwa serious kabisa, unaongea na yeye uko serious, sijui nini, mkaongea mambo mengi.
Hizo mambo zipo baba. Yaani hizo kupishana kupo. Alafu mimi mwenyewe sijui nilikuwa na akili ya wapi tu. Yaani hata mimi mwenyewe sijui.
Basi fresh. Kama ndio hivyo, utakuwa umewaza vizuri. Wewe utakiwa sisi tupambanie sisi kwa sababu wale hawana wazazi sasa hivi, wanatutegemea sisi, jamii tunayozunguka ndio tulikuwa tuwasaidie. Kama umeamua uamuzi huo, utakuwa umefanya vizuri.
Da. Wewe acha tu. Kwanza tu yani Mungu tu anisamee bure. Kwa fikira kama hizo Mungu anisamee kwa kweli.
Basi sawa. Kama umeamua uamuzi huo, umefanya vizuri. Mimi nakupongeza sana kwa uamuzi wako. Basi mimi nikuache, niondoke kidogo. Niende kwenye harakati hapa na pale. Si unajua tena?
Ndio kumekucha tena kaka. Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea hapo bondeni hapo kuna mishimishi fulani hivi nitakuwa nikaifanye.
Basi sawa, mimi mwenyewe hapa nilikuwa namalizia malizia hapa. Mguu wa kutoka tena maana asubuhi tayari.
Basi poa, haina noma. Kikiwa na misho utanishtua basi.
Haya, mimi mwenyewe hapa najiandaa hapa nitoke.
Basi poa.
Tena kushakucha.
Poa poa.
Sawa, haina shida.